Tunafanya sikukuu ya Mtakatifu Andrea Mtume, ambaye historia yake alikuwa ni mwanafunzi wa Yohane Mbatizaji na alikuwa anaishi akiwa anafanya kazi ya uvuvi eneo la Tiberias. Anakuja kukutana na Yesu akiwa katika shughuli zake za uvuvi, na Yesu anamwambia tu neno moja, nifuateni. Wanaziacha nyavu zao wakamfuata. Sasa tupate kitu kidogo hapa katika safari ya kumfuata Yesu. Ni safari ambayo unapaswa kuacha baadhi ya mambo ambayo yamekuwa ni faida kwako. Sehemu hii huwa inatugusa sana, au watu wengine wamekuwa wakiwarushia zaidi mapadri labda na watawa kwamba yes, tumeacha baadhi ya mambo. Lakini sasa hivi hata wewe mwenyewe katika safari yako ya kumfuata Kristo, kwanza kuwa karibu na Kristo, kuna baadhi ya vitu fulani lazima uviache ambavyo kwako vimekuwa ni faida. Baadhi ya vitu hivyo ukivishikilia vitakupunguzia sana spidi ya kumfuata Kristo. Utajikuta kabisa kabisa unakuwa ni mzito. Nyavu. Wenzetu waliziacha nyavu. Sasa unaweza kujikuta kabisa kama wewe bado umeshikilia nyavu. Nyavu ni nini? Nyavu ni chombo ambacho mvuvi anakitumia kutega mitego ili aweze kupata samaki. Kwa hiyo na mimi mwenyewe naweza kuwa na chombo changu ambacho natumia kutega ili nipate kile ninachokihitaji. Na nimekishikilia hicho, na kinaweza kikanichelewesha sana katika swala zima kwenda kuitikia lile kusudi la Yesu alilokuwa nalo. Andrea mtume katika swala zima la kumfuata Yesu hasikiki sana. Ni tofauti na akina Simoni Petro, walikuwa mara kwa mara wanaonekana. Yesu akifanya hivi amejitokeza, mara hivi amefanya hivi, mara hivi. Kuna wale wengine watoto wa ngurumo utawasikia hapa, walikuwa wenyewe hasira, yeye hasikiki sana. Alifanya kazi moja tu. Alipokutana na Yesu kwa mara ya kwanza, kwa sababu alikuwa ni mtume wa kwanza, anasema alienda moja kwa moja nyumbani akamkuta Simoni Petro, akamwambia tumemwona Bwana, kwa sababu yeye alikuwa ni mwanafunzi wa Yohana Mbatizaji. Na akamchukua huyu Simoni Petro akampeleka kwa Yesu, na Yesu ndipo akaja akamkabidhi yale majukumu yale. Kwa hiyo katika utume baada ya kumfuata Kristo, unaweza ukawa huna maneno mengi, ila kazi yako wewe ni kuwaleta watu kwa Kristo. Mfano, naweza nikawa na kaubinafsi fulani hivi, kila siku mnakuja misa hapa, na hii misa hii unaona utamu ulivyo wakuja kwenye misa, miguu yako kusimama katika malango ya Bwana na nguvu ambayo uko nayo ukitoka hapa katika misa hii. Umemleta mtu gani mwingine kwenye misa hii? Mwambie twende bwana, kuna uzuri kweli kweli huko. Ila kwenda kula kitimoto sehemu fulani, kwenda kufanya hivi na hivi na hivi, nataka nikwambie lazima nitawachukua wenzangu tu, twende sehemu fulani kuzuri kweli kweli. Mtakatifu huyu Mtume Andrea atukumbushe kwamba kama tumepata kitu kizuri kwa Mwenyezi Mungu, hebu na mimi sasa nianze, mlete tu. Yaani hutapungukiwa. Mwambie tu twende kanisani, twende hivi na hivi na hivi. Utafaidika sana. Baadaye alikuja kifo, alikuja baada ya safari ya maisha ya kumfuata Kristo, na baadaye baada ya Yesu Kristo kufa akaenda mbinguni. Waliendelea kwenda kuhubiri habari njema. Alienda maeneo mbalimbali akahubiri, na amesema kwamba alifia katika kama ni nchi ya Poland, na alitundikwa msalabani wakaweka X akafia huko. Huyu ni mwombezi wa makundi yafuatayo. Hasa kundi moja sana ndio wamemshikilia sana. Ya kwanza, ndoa zote ambazo zimekumbwa na mambo ya ushirikina. Akina mama wengi sana Siku ya leo ya tarehe 30 Disemba, ya tarehe 30 Novemba, huwa wanatoa maombi yao makubwa sana kwa huyu Mtakatifu Andrea kama ndoa yako imekumbwa na ushirikina. Yaani mume wako au mke wako amekumbwa na mambo ya ushirikina, huyu hapa ni mwombezi. Mwombezi mahali kwa hizo ndoa. Najua mmechekelea kweli, baadhi ya watu wamesema hey, tumeshapata kitu. Ya pili, baadhi ya vijana ambao wamekuwa wakitafuta wachumba, kuna nchi fulani hivi huko Ulaya, katika siku ya leo walikuwa wanakutana baada ya misa, watakutana nje, watapiga piga story kama ninavyowaambia kabisa kwamba mkitoka hapa nje msalimiane. Sasa wakiwa wanaongea pale, labda wanaweza kuwa wanakunywa chai au wanafanya shughuli mbalimbali. Sasa anasema vikombe vikigongana tu na mai, kikombe cha mvulana kikigongana na msichana, pap, hii imesema nini? Cheers. Vikigongana vile vikombe utasikia aise, Mwenyezi Mungu amenichagulia wewe. Kwa hiyo baada ya hapo wanashikana mkono wanaenda kwa padri, vikombe vimefanya nini? Vimegongana. Tulivyokuwa tunapiga story. Kwa hiyo tayari ameshapata mchumba. Najua vijana wamechekelea katika swala zima la kuweza kumpata yule, hasa mkitoka hapa, kwa sababu hamgongani vikombe, sio mtagongana vitu gani? Sasa huyu ndio Mtakatifu Andrea. Tumsifu Yesu Kristo.